Msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria, Tekno Miles, amezikanusha taarifa juu ya video ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa sana katika mitandao ya kijamii, ikidaiwa kuwa ni yeye anayeonekana katika video husika huko South Africa akiwa ameanguka, ni hali yake kiafya kuonekana kutokuwa nzuri, so amezingirwa na watu walinzi na watu wa kawaida, na hapo akionekana kama kumpepea kutaka kumsaidia kurejea katika hali yake ya usawa. So hii ni video ambayo inamuonesha mtu huyo akiwa kwa chini, afu kuna maneno hapo yamesomeka kwamba Tekno collapsed in South Africa during his tour, yani kwamba alianguka huko South Africa katika mwendelezo wa tour yake kimuziki ambayo amekuwa akifanya. So hii ni video ambayo ilianza kusambaa sana TikTok na kisha kwenye kurasa za mitandao ya Instagram pakubwa sana. And msanii huyu sasa zaidi ya masaa 10 yaliyopita kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha hizi kukanusha taarifa hii kwa kuandika tu, "Hey guys, I'm well and healthy and not currently in South Africa," yani kuwa yeye yupo salama kabisa kiafya na ni mzima na kuwa hayupo South Africa kama watu ambavyo wamedhani. "I hope whoever that was in the video is doing well and okay. Thank you guys, love you." Yani kuwa anaamini yule mtu ambaye ameonekana katika video husika kwa sasa anaendelea vizuri kiafya na kisha kuwashukuru mashabiki. Sasa hapa ambacho anakimaanisha ni kuwa ile video yule mtu ambaye anaonekana si yeye na kwamba hayupo South Africa kama ambavyo inadhaniwa. Taarifa hii hapo mwanzo, Mr Eazi ambaye ni partner wake kupitia Empower upande wa Twitter alizikanusha taarifa hizi mwanzo kabisa, ambapo alisema Tekno Miles yupo Malabo, Equatorial Guinea na sio South Africa kama ambavyo imeweza kuelezwa. So naye pia Tekno akaamua kuja kutoa taarifa ama ku clarify juu ya hiki ambacho watu wengi walikuwa wamekwisha kuamini kupitia video husika. Hii hapa ni SnS Management.